Kwa jina naitwa Hamida Suleiman, naishi Kilombero, ni mke wa Sheikh Ng'ambe. Mume wangu alitekwa kama wiki hivi imepita. Walikuja watu nyumbani wasiojulikana, wakaja pale wakamchukua, twende tukaongee. Walipokuwa wanaenda naye huku, wanaenda naye, sasa mimi ikabidi niinuke nifuatilie. Wanaenda kuongea mbona wanazidi kwenda, ikabidi na mimi niende. Naenda wakaenda naye mbele pale, akawa anamdai simu. Nataka simu kubwa, akasema simu kubwa sina. Lete simu kubwa, akasema simu kubwa sina. Basi baada hapo akawa ananiita waifu, wakamstopisha kuongea. Baada ya dakika moja tu nikaona kundi la watu na wakawa kama nane. Gari ile kumkamata ilikuwa ni cruiser ambayo ilipaki kwa mbele hivi. Wenyewe pale nyumbani walikuja wenyewe tu, ila gari walileka mbali kidogo. Wakamzunguka dakika mbili tu, wakaingia kwenye gari wakaondoka naye. Kwa hiyo sijui kama wameenda naye wapi, sijui. Mpaka sasa hivi tukaenda polisi na shemeji kuripoti. Polisi wakaniambia njooni asubuhi, asubuhi yake tukaenda. Wakasema wanamsubiria mkuu wa upelelezi, mkuu wao aje anani atatoa maamuzi. Basi mpaka leo majibu yani hayajaeleweka. Baada hapo, kabla ya nyuma walikuwa na kesi. Kwa hiyo polisi akasema mbona hii kesi imeisha? Watu walishakamatwaga nyuma, lakini mbona ile kesi mimi mbona ishafutwa na washamaliza, sababu hapo walikuwa wanaripoti karibia muda mrefu. Alafu mimi nikamwambia hii kesi, nikaandikia barua, wakasema hii kesi imeisha, basi wakawa huru tu. Karibia mwaka mzima walikuwa hawajaenda kuripoti. Sasa ndio hapo tukio lilitokea, ndio linashangaza na watu wengi tunastuka, ndugu wote, jamaa, mama yuko huko Lindi analia kila siku. Yaani haijulikani huyu mtu yuko wapi. Na ana familia. Ana mtoto wa kwanza yupo chuo, pili, wa tatu, wa nne ndio huyu mdogo dogo. Yuko chekechea. Kwa hiyo tunamtegemea na anategemea kifamilia, na mwenyewe shughuli zake anazofanya ni kuuza dawa za kisuna, kafungua duka pale. Yuko sokoni pale anauza. Sijajua, sijaona mambo mengine yote tofauti. Yeye anauza dawa zake na watu kama kwenye simu akiwasiliana nao watu ambao nani wateja zake, bwana mimi naumwa, anamtengenezea dawa nampa. Kwa hiyo ni hivyo, shughuli za mume wangu ndio hizo. Sielewi kwa kweli. Yaani Mama Samia, kilio changu napeleka kwa Mama Samia, mama yangu, rais wangu, nakuomba unisaidie hili. Mimi na watoto tunateseka, nakuomba mama yangu, Mama Samia. Kilio changu nakuletea wewe mama, nakuomba Mama Samia.